Serikali kwa ujumla kwanza, kianza kuzungumzia serikali kabla sija kwenye mkoa. Serikali imeliona hili, na juzi tuliona mganga mkuu wa taifa alitoa maelekezo kwa watumishi wote wa afya kwamba ni marufuku kutumia simu kuchati kwa maeneo ya kazi. Hilo lilikuwa mojawapo ni agizo ambalo lilitolewa na serikali kuhakikisha maadili haya ambayo yanajumuisha hawa watumishi wa afya kudili na masuala ya kuchati wakati wa kazi. Tayari maelekezo yamekwisha tolewa na mganga mkuu wa serikali ambaye amelipigia marufuku hilo. Lakini kimkoa tunafuatilia, kwa maana tuna mganga mkuu wa mkoa ambaye huwa anapita kukagua kwenye hospitali zetu na vituo vya afya, lakini mkuu wa watumishi mkoa kwa maana ya rasi huwa anafanya vikao vya mara kwa mara na wao watumishi wa afya na kuwakumbusha hili. Kwa hiyo swala la kuchati na maadili labda kuwajibu vibaya wagonjwa, kimkoa tunalikabili kwa njia hiyo. Swali la pili, wataalamu wa afya kutoa dawa kupeleka dawa madukani kwao. Kimkoa sisi ili tunalitambua na tunafanya medicine audit kila kota, kila baada ya kota. Lakini tumejitahidi kwenye vituo vyetu vya afya ambavyo vyenye kutunza mabohari ya dawa, tumeweka kamera. Hizi kamera zimesaidia, na kama mlisikia wenyewe waandishi mnajua, kwenye hospitali yetu ya mkoa tuliwahi kumkamata mtumishi mmoja ameiba vifaa tiba na tumempeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia hizi medicine audit ambazo zinafanyika kila kota zinasaidia sana kuona kama kweli dawa au vifaa tiba ambavyo vipo kwenye mahospitali yetu na vituo vyetu vya afya vinatumika kama ipasavyo, na kama kuna upotevu wote huwa tunafuatilia, na mtumishi yote akibainika huwa tunampeleka kwenye vyombo vya dola.